Kholekho khutukha ndanyola etongolo lyakhonya. Nokhola ori khuwalia niwarakholere siwakhalia ta. Bila kufanya huwezi kula. Wacha nifanyeko yangu hii polepole, naweza jaribu nipate kitu ya kuweka kwa tumbo. Dunia imenikataa, natembea huko na inampelekea huko, nampelekea huko, mimi naendea huko. Wacha nifanye. Na watu watajiri naye siku hizi kupata sio rahisi. Nafanya tu, ukishamaliza mtu yenye kupatia pesa hakuna. Sasa wacha nifanye tu, mwenye atakuja atanipatia mwenye iko nayo.
Habari ya mzee?
Eh, mzuri.
Habari ya mzee?
Eh. We kijana, we ndio nilikuwa nimengoja kujaka hapa kwanza, kujaka hapa kwanza.
Hmm? Kuna shida mzee?
Niko na shida, niko na maneno kwa roho yangu hapa, nataka nikuulizeko.
Eh. Mm.
Kaa kwanza.
Mzee leo umekuwaje mkali na?
Mimi nimekuwa mkali kwa sababu hii makosa yenye unafanya.
Mm.
Wewe umechukua wasichana wa mama ndio wamekuwa wasichana juu yako.
Tena mzee, hii imetokea wapi?
Mimi nakwambia, jana niliona mama mwingine hapa, juzi nikaona msichana, leo nimeona msichana. Hiyo ndio kazi unataka kufanya? Hmm? Mimi nataka uachane na hiyo vitu kabisa. Hapana kuja kuharibu boma yangu na wanawake wazee kama mi rika yangu ndio natembea nao. Sasa siku gani utatongoza msichana ikiwa wewe umekatalia kwa mama yao? Wamama wanataka wewe na unakatalia kwa wasichana wanataka wewe na umekatalia kwa mama yao.
Mm.
Sasa mama yao ndiye amekuwa mwanamke msichana mzuri kwako.
Najua mzee, mimi nakupeanga heshima. Ukiongea ndio maana siongei, nasikilizanga. Lakini kwanza naanza kusikiliza nione maneno yenye unaongea ni ujinga ama uwerevu. Unajua ukianza tu kuongea ongea hivi kama ile kangaroo ile yenye ukianza kitu anzishanga kitu yenye umeona.
Mm.
Au wasichana mwenye alikuwa juzi, alikuwa mama, alikuwa mamako.
Huyo hata anashinda kuwa mama yangu.
Sasa wewe ukisema mumama, mumama aje? Mimi nikikuja na warembo wangu, tena unaanza kusema ni wamama.
Hao ni wamama, wachana nao.
Mzee, penye umekanyaga tutaelewana. Fanya kazi yake yenye ulijifunza. Watu waliso
Wacha nifanye, lakini naye wachana na wakina mama kuleteanga mbele yangu.
Baba nani alijifunza mechanic? Baba Sami.
Hata kama
Ayapata nani? Mama Ruth ndio huyo anafanya kwa kaunti. Wewe ndio hii kazi yako yenye unasema kazi ya uji. Wewe ulijifunza si kazi market gani? Hii kitu unaweza uza pesa ngapi ukaanza kutafuta uanze kupeana pesa?
hiyo inanilisanga kuliko bure, inanilisa.
Mzee, wacha nikuambie. Story na mimi wasichana nini nini, hiyo wachana nayo. Kuanzia leo kama unataka tuelewane, wachana na hiyo story.
Mimi naye sitaki uniletea hapo wakina mama ati ni wasichana kwako. Nataka ufanye nini? Utafute msichana akuje kwa boma yangu hii, naye nijue huyu ni msichana anafaa kukaa na mimi kwa kukaa na kijana yangu.
Sasa hii mzee, mimi niko na miaka 26. Siwezi oa.
Kama hutaki kuoa, wachana na wakina mama.
Ndio ni saa hii maisha ya Ruto hii, mimi nitafanya aje?
Na maisha
Kazi sina. Sasa hii mimi ni kutafuta sponsor. Ule mama mwenye ako na pesa, mimi naenda wewe kuanzia uanze kukua kwa hii bomu. Ushaona hapo gari kipaki hapa.
Sasa naona
Saizi, si ndio hao mimi nakuja na wamama wakipaki hapa magari.
naona
Asubuhi V8 simekuwa hapa ikitoka.
wamama ndio saa hii naona wanapaki hapa magari, na mimi naona kama ni wamama rika yangu na mtoto yangu ndiye amekatalia kwao ati ni wabibi wasichana kwake.
Sasa saa hii maisha ni digital, wachana vitu yenu analog. Sasa hii mimi nataka sponsor. Mimi hata mwanamke wa miaka hata 70 akinikujia, mimi niko ready kukua na yeye kwa sababu akiwa ako na pesa, mimi sina shida. Sasa hii wasichana, wewe saa hii unaongea unaongea, Juzi pesa ya wazee tu yenye umepata juzi ile.
Sasa
Ule msichana umekuwa naye amekuwa rika gani? Wewe unafikiria maneno yako ndio sijui. Wewe unafikiria maneno yako ndio sijui. Kuongelea yangu tu kuongelea.
Mimi unaona, uliona mimi natembea na msichana, naona wacha msichana, wasichana unaenda kutembea na wakina mama, hiyo faida gani?
Mimi pia naweza kuanika. Hmm? Sasa wewe miaka yako mtu mwenye ulikuwa unatembea na yeye ule, si ilikuwa size ya mjukuu wetu, mjukuu wa nani huyu kijana wa nani huyu mkubwa, kijana wetu mkubwa huyu Samido.
Hata kama ni rika yake, mimi ndio
Ah, babu mzee unapotea. Ule msichana na alikuwa anafaa kuite babu. Sasa hii ndio wewe pia unaongea hapo unapayuka payuka.
na
Mimi mzee wewe pia niko na magazeti zako tu hapa zenye naweza kutolea wewe pia ukashanga.
mimi
Nakutana na wewe kisiri na unioningi. Vyangu vyenye nafanya life ndio nataka kukuja kutangaza na wewe vyenye nakupatanga kisiri. Siku ingine pale kwa kona nilikuwa nakuja nikakuona tena msichana nikahepa kwa heshima zangu, sikutaka kuaibika nikaenda kona kona.
na mimi
Sasa hii wewe kuniona tu juzi
unaona unawachia mzee kama mimi ndio natembea na wasichana, naona unakimbilia kwa mama, wakina mama, mama watakufanyiako nini?
sasa wazee wanataka watu, wasichana wa sahii wanataka wazee wenye wanatoa pesa, kwa sababu mimi akikuja kwangu mimi hata kutoa 100 sintapiga hesabu, sintapiga hesabu. Na wewe sahii ulishachoka maisha yako sasa, hata kesho ndo unakufa. Ukiona msichana unampea 1,000 atakuja kwangu mimi wa 100? Atakuja kwangu mimi wa 100?
Mimi
Atazidi kukuja kwako juu akikuja kwako unampea pesa.
nataka uoe msichana uzaeko watoto naye nileeko.
Ah, hakuna wajukuu, hakuna
Hakuna cha kufanya nini ya kutembea na wakina mama ukosa hata kuzaako mtoto naye abaki kwa jina yangu.
mzee, wewe endelea, wewe unda kazi yako. Mimi wacha nikwambie, mimi hata pombe ndio natumianga tu. Mimi vitu ya nini ati vitu story yako, wajukuu wenye wanaletwa hapa wajukuu 10 si waka hapa. Sasa hii kuli chakula imetushinda, ndio hii miogo ndio tunang'ang'ana nayo, mtama nini nini. Jua watoto kwa mahindi, unga ya mahindi wanakula sana, wanakula wanakula. Sasa wewe umeanza kuniambia mzee, kitu mimi naweza kwa advice vile umeni advice, mimi sijakataa. Wamama hao niko natembea nao kwa sababu saizi maisha imekuwa ngumu. Nisipotembea nao wamama tuwezi kula hapa kwa boma. Nisipotembea nao wamama tuwezi pata vile. Mi siwezi tembea, siwezi kuwa na pesa ya mfuko. Ndio maana mi naamua nitafute sponsor. Unasikia sponsor, hao wamama ni sponsor wangu. Wakinibeba hivyo kwa gari nasikia yako mimi pia mzuri. Wakifika hapa wapaki gari hapa kwa boma nasikia mzuri. Juu maisha yetu hata hapa kwa boma tujai kuwa na gari. Nasikia mzuri. Hivyo hivyo tu ndio maisha inaenda, lakini vitu ya kuniambia mimi sitaki watoto sai.
Na kama hutaki watoto na kukufa iko karibu, wewe utakufa uwache bila mimi mjukuu.
Ah, mzee sahi,
Mimi natakako mjukuu kutoka kwako kwa mikono yako.
mzee sahi, mzee sahi, maisha yenye wewe unaishi sio maisha yenye mimi naishi. Umeona?
Wewe naishi kwa maisha mbaya ya kutangatanga na wanawake,
Mimi kama mzoma, mi wacha nikwambie mzee, kama umeanza kunisorora hivi, itabidi sasa tutengane hii boma. Mimi nitaenda niishi kwa rental, wewe ubaki hapo ishi hapa na peke yako.
enda uishi na wamama yako hiyo.
Juu wewe naona ni kama umeanza kunisoma, nimeanza kusoma rusichana runyuko kutembea na rudogo rudogo, na mimi sijakata, wewe utashikwa kesho kesho ati umeshikwa. Wasichana wadogo, pesa ya uzee nyuko kupata hii, hata Ruto amefanya vizuri akavifunga. Pesa yenye umepata ya uzee hiyo umekuanga juzi juzi hapa tunakuwa mjeuri, sasa hii utapata. Ruto amefunga hata pesa ya wazee.
Na nitafanyanga kazi yenye mimi nafanya hii, alafu nakuja
Sasa hii utaunda hizi ngapi ndio ufikishe pesa ya kupelekea msichana?
ni mbili tu tatu nampelekea,
Tatu mbili, pesa ngapi?
mbili ni shilingi 600, ingine 900.
Tatu. Ai, kumbe na darau kazi yake mzee, niko na pesa. Ndio maana hao wasichana wanakupenda.
Niko na pesa.
Leo unaunda wanachukua, kesho unaunda wanachukua. Lakini mzee, vitu za advice hizo tuachane nazo. Umenisikia?
Mimi ni lazima nikwambie makosa mahali unaenda kwa makosa, niko na uwezo ya kuambia wewe hapo unaenda mbaya.
Mzee, hutaniambia vitu kama hiyo, mimi sitaki. Ujinga usijaribu kuniletea.
Hata kama ni
Shika pombe kama kunywa, chukua pombe. Kunywa pombe.
pombe ndio naona mimi nikunywe, kwenda huko pombe ndio hiyo mkunywe.
Mzee, sasa unafanya nini?
Mimi sitaki pombe.
Nakuuliza mzee, unafanya nini? Pombe yangu ndio namwaga hivi.
Enda
Mzee, nakuuliza pombe yangu ndio namwaga hivi. Eh?
wacha.